Oh, good morning, good evening, good afternoon everyone. Jana nilifurahia. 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 Wakati niliona Fred ako kwa boma ingine, mimi sikuwa na hata na maneno ya kusema. Nikasema tu Mungu ni Mungu wa maajabu. Unajua kuna kaa ukweli kidogo. Inasemwa yule ambayo sio relative yako anaweza kusaidia zaidi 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 kuliko yule ako ni relative yako. Hebu wewe sasa niambie. Unajua Mungu kama anafanya kitu anafanya na sababu yake. Why am I saying this? Wakati Mungu alituma Senior Dave ameet na Fred, alijua vitu kama hizi zitafanyika. Unaelewa? Hata venye Fred alisema pale. Fred amesema you are not my relative, but venye umesimama na mimi, Mungu ndiye amejua na Mungu ndiye atakulipa. That's a good motivation. Sasa mimi nimefurahia. Ndio maana ile siku nilikuwa na comment pale, msiue huyu jamaa, msiue, msiue, msiue. Maana ingeleta shida mingi. Ingeleta shida mingi. Ingeleta shida mingi. Ingeharibia Senior Dave jina, ingeharibia Fred kazi, yani ingeharibu mambo mengi kabisa. Na ingeforce DCI ahame Kenya, Senior Dave ahame Kenya ama wafungwe maisha. Huyu jamaa angekufa. Ndio maana nilikataa. Mungu pia alisikiza maombi yetu. Hata tukasema hiyo videos will be deleted immediately. Mungu anafanya maajabu. Unajua Mungu wanga anafungua njia. He's always open the door where the door was not, where the door was not placed. Mahali mlango umefungwa, yeye anafungua. Where the door was closed, ana open. Mungu hawezi wacha mtoto yake ateseke. Na wale watu waamini Mungu, sijui wana survive aje hii dunia. I don't know how they survive. I don't know how they survive. Yaani kama yule vijana wale, yule kijana, yeye anaamini Mungu, anaruhusu hadi mkono ya pasa kama pasa naomba. Amini Mungu kabisa. Sijui wana survive aje. Hata ukiona the address, eh? Wako nyumbani hapo na nguo moja wanavaa kila siku. Hizo ni nguo za uchawi. Yaani hawabadilishi nguo. Hiyo nguo moja tu kila siku anavaa. Hiyo ni nguo ya uchawi. Sasa Mungu amefungua njia na Fred smile again. And the relationship between Fred and Dave haitaisha. Haitaisha. Mimi sasa ndio naomba tu Mungu akue na Fred, kazi yake expand. Lakini mafans, nakwambia mafans wamesaidia Fred. Mafans wamesaidia Fred. If Fred can pay house for 1 year, that is for 1 year. Sasa hapa Fred, try to talk to your parents. Try to talk to your parents. Try to talk to your parents. Kama walikuwa parent wabaya, tell them, let them represent themselves properly there. Because venye ataishi na hao ndio ataweka huyu jamaa akuuzie hiyo shamba yake na hiyo nyumba tena akuachie. Venye uta represent, venye wataishi na hao wajirani. Narudia. Venye wazazi wako wataishi na hao majirani ambayo umepata shamba, ndio itakuweka ununue hiyo shamba, wanunulie hiyo shamba. Shamba, unajua wale mandugu yako wanakupigania, wanakupiga vita kwa sababu ya shamba. Mimi Mungu hailali. Huyu Mungu watu wanaomba hapa mbinguni will make those people suffer.
Lazima hiyo nakwambia real must and God will make them suffer. Mtu akikufa anazikwa mahali kadogo tu, hiyo shamba yote anaacha. Mungu pia anaweza, maombi yetu inaweza weka hiyo shamba, hata wakilima atoi mahindi, atoi mavuno. So Fred, umepata fertile land pale, mahindi mtakuwa mnalima, baba yako analima na mama yako pale, na maisha inaendelea. Sasa waishi tu na majirani vizuri, na ndio yule mzee ataona, "Ah, these people are good people, let me sell them here." Ndiye atawauzia, atakuuzia. Tukiomba tu Mungu vizuri, kuwe na imani. Kwani mimi ni hata sikujua utapata shamba huku. Nilikuwa najua utaenda ama town huko upate nyumba ya kukodesha huko. Lakini Mungu amefungua njia, umepata boma, umeleta wazazi wako, kuku, kila kitu ya nyumbani umeleta hapo. Mungu azidi kubariki familia yako na familia ya Senior Dave. Mimi nimependa venye Dave amesimama na wewe from the beginning up to the end. I really like that. So, last but not least, gari ya Fred lazima dream zifike. Hata kama tutabaki bila pesa, lakini gari ya Fred lazima dreams zifike. Otherwise, sina mengi la kusema. Continue subscribing so that any day, anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you and bye bye.